Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, leo nimekuja hapa ni TIDO, sehemu ambayo zinafanyika tafiti mbalimbali zile za kisayansi hasa kwa ajili ya viwanda, na nina binti anaitwa Neema Mushi ambaye yeye alipata ufadhili kutoka UNDP pamoja na Umoja wa Ulaya kama milioni 25 hivi kwa ajili ya kuanzisha mradi wake. Ni mradi ambao kwa ajili ya kuzalisha nasema nishati zile ambazo zinaweza kutumia pengine kuzuia sema mazingira yale yasichafuliwe. Kwa hiyo mwenyewe anafahamu vizuri, ataenda kuzungumza kitaalam zaidi ili atuambie kwamba ni nini hasa alibuni na mpaka akawashawishi Umoja wa Ulaya pamoja na UNDP kumpa shilingi milioni 25. Neema, karibu. Na leo tunasema tulikuwa tunazungumza kwenye maneno, kwenye makaratasi, sasa yako kwenye vitendo. Tunaona tuko kwenye kiwanda. Jitambulishe, lakini tuambie ni nini hasa umefanya.
Kwa majina naitwa Neema Walter Moshi, ni mkurugenzi na mwanzilishi mwenza wa Nishati Mix Technologies. Nishati Mix Technologies tunachakata uchafu wa plastiki na kuifanya kuwa gesi safi ya kupikia. Na vile vile pia tunazalisha majiko ambayo yanatunza nishati isitumike kwa wingi. Na kwa nini tumekuja na ujuzi huu? Ni kwa lengo la ku address challenge ambayo inaonekana kwa Tanzania sasa hivi. Kwamba watu wengi wanashindwa kutumia nishati safi kwa sababu ya gharama, gharama zake zinakuwepo ziko juu sana. Kwa hiyo tukasema tutengeneze solution kwa ajili ya wale watu ambao ni kipato cha kati na cha chini pamoja na zile biashara. Kwa hiyo kwa kutumia ujuzi huu tumeweza kutengeneza solution ambayo ni rahisi zaidi, karibia asilimia 50 compared na LPG. Kwa hiyo kama mtu hawezi ku afford kununua LPG anaweza akatumia nishati ya Nishati Mix Technologies. Lakini pia efficiency yake iko juu sana, yani asilimia 50.
Hebu mwambie Mtanzania ni vitu gani hasa ambavyo kwa mfano ukichukua plastiki unaifanya fanyaje mpaka inatokea sasa inakuwa nishati ya kupikia. Mwambie Mtanzania ili ajue, inawezekana watu wanatupa makopo yale ya plastiki hawaelewi kumbe inaweza ikatumika kama ni ikabadilishwa na ikawa ni gesi ya kupikia.
Okay, sasa sisi ambacho tunakifanya tunakusanya uchafu wa aina mbalimbali wa plastiki, makopo, madumu, and then baada ya kuyakusanya tunakuja tunafanya kitu ambacho kinaitwa shredding, kwamba tunazikatakata ziwe vipisi vidogo vidogo sana. And then baada ya hapo, kwa hiyo kuna mashine ambayo inafanya kukatakata, inaitwa shredding machine. And then baada ya hapo tunafanya kuziosha, kuzikausha, and then tunaziweka kwenye mashine nyingine ambayo inaitwa thermocracking, ambayo inafanya kuyeyusha zile plastic. Baada ya kuziyeyusha sasa ndo tunafanyia processing, tunapata mafuta ambayo ni ya kupikia, and then tunayapack kwenye cylinders. Lakini jinsi ambavyo inakuja kuwaka, inakuwa inawaka kama gesi. Kwa sababu kwenye teknolojia yetu ya majiko ile bana tunasema kile ambacho kinachoma kile inafanya kitu ambacho kinaitwa atomization. Atomization maana yake unatoa maji kuwa mvuke, yani kama gesi. Kwa hiyo ndo maana inakuwa pia inaweza kuongeza efficiency, lakini pia advantage kubwa nyingine ni kwamba inakuwa hailipuki kwa sababu tunaipaki kama liquid. Kwa hiyo hata kama ikitokea ime leak inawaka kama mafuta taa. Yani kwa mfano mafuta yetu yakimwagika hapo ukiwasha hailipuki.
Okay.
Inakuwa inawaka kama jinsi ambavyo mafuta taa yanavyowaka. Kwa hiyo hiyo pia ni kwa ajili ya ku increase ile safety kwa wale watumiaji.
Aha. Unataka kuniambia mtatengeneza mitungi maalum ya kwenu au mnakuwa na majiko maalum kwa ajili ya afu ni ya kwenu nyinyi, yani brand yenu nyinyi wenyewe, kama tunavyonunua gesi kule na watu wanakuja kununua kwenu, alafu wanaenda kutumia kwenye matumizi ya nyumbani, au itakuwaje kwamba naweza kuchukua mtungi wangu ukanijazia?
Okay, so kutakuwepo kuna mitungi yetu, kwa sababu kumbuka mitungi ambayo inapaki ile gesi Condition zake sio na ambayo inapaki liquid. Kwa hiyo lazima kutakuwepo kuna mitungi yetu tumeibrand kama sisi.
Okay.
Na kwenye upande wa majiko, kwa sababu pia tumesema tunataka kurahisisha ile flexibility. Kwa mfano mtu anaweza kaa tayari ana jiko lake akadecide kununua tu zile burners za kwetu, of which inakuwa ni bei rahisi zaidi, kwa sababu pia tunataka kupunguza ile upfront cost. Lakini kama mtu hana labda jiko, anaweza akaamua kutumia jiko letu moja kwa moja pamoja na zile burners zetu, kwa sababu burner ni kitu kama hichi hapa hivi.
Aha. Okay. Hii bana inafanyaje?
Unaona hii hapa hivi iko, yani ni system ambayo inafanya ile process ya atomization.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kuna jiko lakini pia kuna burner. Hii hapa hivi ni moja tu ya sample ambayo tulikuwa tunaitengeneza kwa ajili ya majiko makubwa kwa institutions au ambao wanauza chips, lakini for households itakuwa ndogo.
Yeah. Kwa hiyo kwenye sasa hivi nikienda kwenye shule za msingi, shule za sekondari, nakuta watu wanapika kwa mavyungu makubwa, masufuria yale makubwa, afu yanachafua mazingira. Kwa hiyo nyinyi ni kama vile mmewaletea solution
Yes. Sisi ni kama vile tumewaletea solution kwa sababu kwa kutumia mafuta haya inamaanisha kwamba watu watakuwepo hawakati tena miti. Hiyo ni moja. Na unajua Tanzania karibia hekari 400,000 na zinakatwa kwa ajili ya matumizi kila mwaka kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kibinadamu ikiwepo ni pamoja na mkaa pamoja na kuni.
ya kila mwaka.
Kwa hiyo kwa kutengeneza tu mbadala tayari tunakuwa tunaokoa mazingira yetu, tunapunguza zile emissions kwa sababu tunajua miti ndio ambayo inavuta ile hewa chafu ile ya carbon dioxide. Lakini pia mtu anavyotumia nishati yetu haitoi carbon dioxide emissions kama ambavyo mtu anatumia mkaa pamoja na kuni. Tulikuwa tunafanya ile analysis,
Kwa hiyo nyinyi mnatoa carbon dioxide ambayo itatoka, sio ile ambayo ina madhara kwa mazingira.
tumefanya analysis ni kwamba mtu akitumia nishati yetu anakuwa anapunguza asilimia 83 mpaka 90 ya emissions za carbon dioxide kama anavyotumia akiwa anatumia mkaa au anatumia kuni.
Mimi na hamu sana, yani nilikuwa na yani na wasiwasi kwamba ni lini tutaona kiwanda hiki kitafanya kazi, kwa sababu Dar es Salaam uchafu mkubwa ni maplastiki. Maplastiki ni mengi sana, hasa chupa hizi za maji. Yaani Neema, ndoto hiyo itatimia lini ili tuone? Maana hapa tumeona tumeingia kwenye kiwanda, ndoto hii itatimia lini ili tuone, au nini unahitaji? Kwa sababu hapo umepewa tu milioni 25, umetutengenezea hivi, pengine ukiwezeshwa zaidi, unaweza kufanya kitu hiki na kusema kweli ndoto ikatimia kutunza mazingira.
Sasa kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kwa UNDP, European Union, TIRDO, UNCDF kwa sababu wao wamekuwa ni watu ambao wamesaidia kupeleka gurudumu hili mbele kwa kutoa misaada mbalimbali kuanzia mentorship, hizo funds, na tumeweza kutengeneza hizi mashine pamoja na kujenga hili jengo kwa kupitia UNDP milioni 25, lakini pia tulipata ufadhili mwingine kutoka UNCDF ambao pia ulisaidia. Sasa ili kuweza kukamilisha na kuingia sokoni, tunahitaji milioni 60 itatusaidia sisi kuweza kuanza kumalizia mashine, kumalizia jengo na kuingia sokoni. Lakini ili tuweze sasa kuwa, kwa sababu tuna envision kuwa kile kiwanda ambacho kiko modern sana, yani teknolojia ya hali ya juu, hapo tutakuwa tunaendelea kuhitaji hela zaidi. Napenda kuwaomba wadau wa mazingira, wadau wa nishati safi waweze kutu support Nishati Mix Technologies, kwa sababu yani tukiingia sokoni tunaenda kutengeneza impact ambayo ni ya juu sana, na tunaamini kabisa kwa kutumia teknolojia hii tutaweza kuongeza accessibility ya clean cooking solutions in Tanzania, ambao pia ni lengo la nchi yetu kwamba kwa inapofika mwaka 2034 karibia asilimia 80 ya Watanzania wawe na nishati safi ya kupikia. Na ukiangalia kwa sasa hivi karibia asilimia 84 ya watu ambao ni low income wako kwenye rural areas ndo hawana hiyo clean cooking solution, na sababu ni kwamba ni gharama za hizi clean cooking solution. Kwa hiyo Nishati Mix tunapokuja na solution ambayo ni 50% cheaper, haina hizo ina increase efficiency, itaongeza kwa kasi kubwa kuweza kufanikisha hilo lengo la Tanzania yetu.
Watanzania wanaokutazama unawaambia nini ili teknolojia waichangamkie na tuachane kabisa na ule uchafuzi wa mazingira? Yaani tuone kwamba ukitumia chupa yako ya maji hivi kuna sehemu ambayo inahitajika kwa ajili ya kutoa gesi. Na nikwambie tu Neema, nilikwenda India mwaka juzi, nilishuhudia kiwanda kikubwa sana cha kuna kwenye jiji moja hivi ambalo linakusanya Wanasema kama tani kama 300,000 hivi kwa 300,000 kama sikosei, kama sio kwa wiki au ni kwa mwezi. Alafu wanatoa hiyo nishati wenyewe wanatoa kama nafikiri walikuwa wananiambia ni 300,000 kwa kama tani 10,000 hivi zenyewe zinatoka zile za gesi. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuwasiliana pia na wenzetu wa Ulaya au wa nje wa India ambao tayari wana teknolojia ambayo ni ya kisasa kwa ajili ya kusaidia. Mtazamaji wa Sakasaka, baada ya kuona kile kiwanda cha Neema ambacho ni Nishati Mix, sasa nimekuja kwa Pius, naye ni mnufaika, alipata naye milioni 25 akija na ubunifu wa aina mbalimbali katika matumizi ya nishati. Tutakwenda kuzungumza naye Pius ili naye atueleze yeye ni vitu gani ambavyo alibuni na vikawashawishi watu wa sema Umoja wa Ulaya pamoja na UNDP pamoja na Wizara ya Nishati kumpa shilingi milioni 25. Pius, tuko kwenye maabara yako, hebu tuambie we ni nini hasa ulibuni kiasi kwamba ukaweza kupata zile milioni 25 mpaka sasa hivi unaendeleaje na ubunifu wako?
Ndio. Sisi tuliweza kupata nafasi ya kubuni vitu mbalimbali hususan katika masuala ya utumiaji wa nishati jadidifu au nishati bora, kulingana katika device mbalimbali za kielektroniki. So tuna vitu mbalimbali ambavyo tumevitengeneza. Tulitengeneza device ambayo inaitwa Moi Power ambayo yenyewe ilikuwa inakusaidia wewe kutunza nishati, ambayo hiyo nishati ambayo unaitunza ni kupitia nishati ya jua. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuicapture nishati kutoka kwenye jua na kuweza kuipata na kuitunza katika hiyo device maalum. Na device ilikuwa za aina mbili. Tutengeneza device moja ambayo ilikuwa ni Moi Power Plus na nyingine ilikuwa tuna recycle plastic zile madumu ya plastic tulikuwa tumepatana na kampuni jirani wenzetu ambao partners wetu wanaitwa Pleo, ku recycle zile plastic kutengeneza variable product ambao tukaweza kuitengeneza dumu ambao unaweza ukaweka system ndani na likawa kama device nyingine ya solar. Na pia tuna device nyingine tofauti tofauti ambayo tumetengeneza. Tuna taa ambazo unaweza ukaziwasha kwa kutumia sauti yako, ukaongea na taa waka zima. Pia tuna taa ambazo unaweza kucontrol kutumia simu yako mkononi, ukaiwasha taa na kuizima simu yako mkononi
Hapo sasa ndo kwenye mgogoro. Tuanzie kwenye mgogoro wa matumizi ya kuzima na kuwasha taa.
na kuwasha taa
Watu wengi ni wamekuwa wakishindwa sana. Pengine utafanyaje ili kuhakikisha kwamba kitu ambacho umekibuni sasa kinawafikia Watanzania? Naamini kabisa taa nyingi sana hata sasa hivi nikitembea zitakuwa zinawaka wakati ni mchana na jua linawaka, ili unajua tukizima manake watu wengine wanaweza kutumia umeme ambao sisi tunaupoteza.
kabisa. Kwa mfano sasa hivi tuna hivi vifaa, kuna hii hapa ambayo hii ni smart extension. Sasa hii smart extension hii ambayo tumeitengeneza na kila kitu tunachokiona tumekitengeneza hapa hapa kiwandani kwetu.
Sawa.
Hii smart extension ina kila poti, ina poti kama 4. Umeona? Na kila poti moja yenyewe ukichomeka chochote hapa kitu yenyewe itakupa notification kwenye simu yako kwamba bwana hiki kitu kimechomekwa katika hii poti. Umeona? Baada ya ile poti kuwa umeitumia pale, baada ya kuwa matumizi hayapo kwenye ile poti, maana ule umeme unaonekana umekaa sana kwa muda mrefu, yenyewe itakutumia tena notification kwamba bwana hii poti inaendelea kutumika au haitumiki. Kwa ukisema inatumika utaiendelea kuitumia, kama haitumiki unaweza ukaizima pale automatically yenyewe ikajizima. Au ukasema kwa mfano labda tumechomeka labda friji, unaweza ukasema kila baada ya masaa 4 friji iwashe, au kila baada ya masaa 4 friji ijizime.
Okay.
As long as hii device ambayo unaiona hii ni smart switch, inaitwa Ola Smart Switch.
Okay.
Ola Smart Switch yenyewe ni switch ambayo unaweza kuiweka katika switch yako ya kawaida kama ile pale za ukutani ambayo ni ya kawaida kabisa. Ukiweka hichi kifaa humu ndani inafanya ile switch inakuwa smart switch.
Okay.
Kwa automatically ile switch yako ya nyumbani ya kawaida unaweza kuibadilisha ile switch ikawa smart switch.
Aha.
Ukawa unaweza kuicontrol kwa kutumia simu, unaweza kucontrol kwa kuongea nayo, na pia unaweza kuiwekea timer. Muda fulani jiwashe, muda fulani hizi.
Aha. Na sisi wale watu ambao ni wavivu wavivu wale, mtu umelala kitandani afu unataka ukazime taa. Kwa hiyo unaweza ukatoa sauti na ikazima.
Yeah. Ukaongea tu na ikazima.
Hicho kitu kizuri sana.
Ukaongea tu taa yangu zima na taa yako ikazima, ukasema taa yangu iwake na taa yako ikawaka. Na si kwa sehemu hii tu, labda kwa umbali au kwa nini, ni kokote duniani utakapoenda. Yeah.
Yaani huko popote unaweza ukazima.
Popote, yes, yeah. Kwa unaweza kuwa umesafiri labda huko Arusha, tulikuwa tunaangalia ile movie ya Home Alone, unaona kuna wizi unatokea. Kwa kutumia teknolojia kama hii tunaweza tukatoa au matatizo ya wizi kwamba jamani washe taa nyumbani nini, wewe mwenyewe kwenye nyumba yako. Tunasema nyumbani, nyumba yako kiganjani mwako. Kwa chochote unaweza ukakiwasha, ukakizima kulingana na wewe.
Kwa hiyo nyumba unaweza ukaiona na hata mambo ya ulinzi unaweza ukafanyika vizuri.
Na ukaiona, yes. Ukafanyika vizuri kwa kutumia Kwenye simu yako. Kwa kila kitu unaweza kukiwasha na kukizima kwa kutumia simu yako.
Okay.
Yes.
Unafanyaje ili kuhakikisha kwamba teknolojia hii ambayo umeibuni inaingia sokoni?
Sasa hivi tupo katika hatua ya MVP, ni MVP stage ambayo tunajitahidi kuingia sokoni as soon as possible. Kwa hiyo baada ya mwezi huu wa 7 product zetu mnaweza mkazipata sokoni, kila mtu akaweza kuzinunua. Ndio
Nilikuwa nazungumza na Neema pale, anasema shida ni wanataka mtaji mkubwa ili wakianza kuzalisha waweze kulifikia soko, sababu hii ni dunia nzima inahitaji vitu kama hivi.
kabisa.
Pengine na wewe kama una chochote cha kuambia watu ambao wana fedha ili waweze kukusaidia zaidi, na najua ulipewa milioni 25, pengine ungehitaji fedha nyingi zaidi, na ndoto hizi kwa sababu kwanza zitatunza mazingira, vile vile zitafanya uchumi wa watu uimarike, kwa sababu matumizi yanakuwa makubwa sana ya umeme, si ndio? Ambayo hayana ulazima. Labda kama unataka upewe hela nyingi ili tuone hii teknolojia inaingia Tanzania.
Kabisa. Kwa sisi mlango iko wazi ya uwekezaji. Kwa sisi milango yetu iko wazi kabisa uwekezaji, kwa sababu kila kitu ambacho tunakifanya kimetengenezwa Tanzania, kimezalishwa Tanzania na ni product ya Tanzania. So kitu ambacho kinatusumbua sisi ni upatikanaji wa mashine. Hatuna mashine za kutosha za kuweza kufanya manufacturing ya hivi vifaa vyote, kwa sababu kila kitu tunachokiona kiko kimetengenezwa hapa. Kingine ni human resource. Tuna pesa kubwa kuweza kuwalipa watu, kwa sababu kazi kama hii unaona hizi ni cheap ndogo sana, kwa unatumia muda mrefu sana kuweza kuziweka. Kwa tukipata fedha zaidi ya kuweza kutuwekezea katika mashine na kuweza kutusaidia katika watu, inaweza kutupatia milango mizuri ya kufikia malengo yetu ya kuwa kiwanda bora na kuweza kuzalisha vifaa bora na kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi Tanzania. Ni hilo tu.
Na kwa vijana ambao wana mawazo, wana ideas, pengine nao kuchangamkia nafasi kama hizi.
Cha kwanza kabisa usijiogope, na kingine usidharau fursa ambayo umeiona, kwa sababu fursa yote ni fursa. Mimi nilipatana na tangazo la UNDP nikiwa kwenye mitandao, kwa nikalichukua, nikaliangalia, nikasoma. Ukiachana na hivyo, kuna hizi institution tofauti tofauti, tunatakiwa tuangalie jinsi gani ya kuweza kuangalia tunawezaje kujiunga na hizi institution tofauti tofauti. Kama mimi nilikuwa hapa TIRDO, wamenisaidia vitu vingi sana katika kuweza kwenye masuala yangu kitaaluma, kuweza kupata funds ya kuweza kuwezesha mambo madogo madogo kuendelea na kuweza kubuild space kama hii unaona tunaendelea kufanya kazi. So fursa, ukiona fursa yote usiichezee, kingine usikate tamaa. Jambo lolote unaloliona kwako ni fursa na unaweza ukalifikia katika lengo lako lolote ambalo unalipanga, kwa sababu mabadiliko yoyote, mimi napenda kusema mabadiliko yoyote yanayotokea katika sehemu yoyote, wakina Elon Musk, wakina nani, wewe ndio chanzo. Kwa hiyo unatakiwa uwe chanzo kuweza kunyanyua na kuweza kubeba maono yako yote kuweza kufikisha katika lengo ambalo unalitaka. Kwa hiyo siku zote fursa ni kitu cha muhimu kukifuata, kingine usikate tamaa. Watu wote tulianza kama wewe, tulikuwa tunatafuta vitu tofauti tofauti, unaokota huku na huku, mwisho wa siku unakutana na watu sahihi, unaweza ukafanya mambo sahihi kama haya. Asante.
Asante sana mtazamaji wa Sakasaka, hii ni Smart Switch. Unaweza ukainunua ukaiweka pale nyumbani kwako pale. Unasema unaweza ukazima taa kwa kutumia nini? Sauti tu. Kwa hiyo badala ya kuhangaika kutembea kwenda unaifuata switch ilipo, unaweza ukaizima popote pale ulipo kwa kutumia simu yako. Na hiki ni kifaa kina control nini? Nasema vifaa vyote vya umeme ambavyo unavyo majumbani. Kwa hiyo kijana Pius amekuja na kitu ambacho ni au na vitu ambavyo ni vizuri, teknolojia ya kisasa ambayo ikitumika bila shaka kwanza itaokoa fedha, itaokoa muda na vile vile itatunza mazingira. Hadi wakati mwingine, ni mtayarishaji wa Sakasaka Mali Ocheto kwa niaba ya mpiga picha wangu hapa Neliga Mwigitu. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.